Na tukisalia eneo hilo ni kwamba huku magavana wakilalamikia ukosefu wa hela katika kaunti, kimeibuka kuwa kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kutoka kwa hazina ya kitaifa kumesababisha malimbikizi ya madeni dhidi ya serikali za kaunti. Kaunti ya Bungoma, muungano wa wanakandarasi unaidai serikali ya takriban shilingi bilioni 1, fedha ambazo wanasema walifanya kazi katika serikali ya awamu iliyopita na hadi wa leo hawajalipwa. Aidha, uongozi wa muungano huo chini ya mwenyekiti Gabriel Wamalwa unasema kuna haja ya serikali za kaunti kujizatiti ili kulipa madeni yake. Hapo jana Alhamisi, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa alifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu bajeti na mipangilio, alikofichua kuwa wizara ya fedha haijazipa serikali za kaunti jumla ya shilingi bilioni 96 tangia Januari mwaka huu. Masuala ya mvutano na migogoro ya malipo kati ya serikali za kaunti na waajiri yakinukia.
Hii serikali ikikuja kwa ofisi ilipata about 100, 1 billion debt, lakini najaribu kwamba so far kuna madeni ambayo imelipwa. Na tukiongelea madeni, nataka kusema hivi, hii ya mambo ya madeni si ya Bungoma peke yake, it is across. I want to appeal to the CS Finance, I want to appeal to the control of budget and even to the President Bwana Ruto, tafadhali disburse money to the counties. People are suffering. Kuna watu walifanya kazi, sasa watoto hawezi enda shule, watu wanalala njaa. Na yetu watu walimaliza kazi.
Kumekuwa na shida ya pesa at the national level, na ndio tumekuwa tukinasema kwa mfano pesa ya mwaka miezi mitatu, pesa ya December ndio imeletwa juzi, so January, February, March hakuna kaunti imepata hiyo pesa. Ndio naona hata mshahara imecheleweshwa. Wafanyikazi wa serikali wengi wamelipwa kuanzia jana ama watalipwa kuanzia leo. Tunataka kuuliza serikali kuu wajaribu hizi arrears zipunguke kwa sababu katiba inasema pesa inatakana kuja wakati fulani. Wacha tufuate katiba kwa sababu hii inaathiri sana masuala ya fulani ya maendeleo.